Mimi nimepata bahati, nimekuwa na nafasi nyingi za uongozi. Unajua watu wengi wameingia uongozi juzi na wanafikiri hii mambo ni rahisi. Hii mambo ya uongozi ni mambo ngumu, and sometimes experience is a very good thing. Mimi nimekuwa senator, nimekuwa kiongozi wa wengi kule Senate, nimekuwa deputy speaker for years, na nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Na hii miaka 2 imepita kabla nikuwe deputy president, nimekuwa interior minister, na nimeona changamoto nyingi ambazo nchi yetu inapitia za kiusalama kule Lamu kwa sababu ya Al-Shabaab, Northeastern Al-Shabaab, North Rift bandits. And I want to tell you, fellow Kenyans, good people, watu ya Teso, peace, stability is priceless. Amani haina gharama. Peace is priceless. I have seen the suffering of communities because of banditry, because of Al-Shabaab terrorists. And in 2007, those who are old enough, you know what our country went through because of irresponsible leadership. And I want to say without fear of contradiction, we cannot allow incitement to violence by any leader, not now, not in the future, because this country learned the hard lesson in 2007. Na wale wanahubiri vita waambiwe ya kuwa hakutakuwa na vita. I promise you there will be no war. There will be no violence. There will be no violence in 2007. There will be no violence at any other time in the future. We learned our lessons, never again. Nchi yetu itakuwa ya amani, tutakuwa watu ya demokrasia na tutaendelea na mambo ya uchaguzi, lakini mambo ya vita haitawezekana tena. Ndugu wa nchi moja, wa taifa moja kupigana kwa sababu ya mambo ya siasa na uchaguzi, we will not allow it to happen. Na hakuna tofauti ya wale wanahubiri na kutabiri vita na wale magaidi wa Al-Shabaab na wale bandits wa North Rift, wote ni hatari kwa usalama wa taifa. Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave and Northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow. Hiyo mambo ingine ya siasa wafanye. Wakitaka kutusi serikali watusi ni sawa, kama hiyo ndio style yao. Wakitaka kutofautiana na rais ni sawa, lakini mambo ya vita, my friend, not in Kenya. Try elsewhere, not in Kenya. Na umejua nimekuambia mimi nimekuwa interior minister. I know what I'm saying. We cannot allow our country to go backwards. Haiwezekani. Mtu apige siasa yake, aseme ile ako na tofauti na rais, ako na tofauti na serikali, ako na tofauti na mtu mwingine. Akimaliza hiyo mambo yake ya kuleta mambo tofauti, aende nyumbani kwake alale, akuje tena kesho aendelee na siasa. Lakini mambo ya vita haitawezekana. It's not possible.